Kwa amani na utulivu.
Naitwa Philemon Josephat Kiemi. Nimeitwa leo katika eneo hili la maadhimisho ya kulala Mwenge hapa Mkalama, na nilikuwa natoa mada inayohusu na fursa za uchumi kwa vijana wa mkoa wa Singida. Nimetoa mada nzuri, watu wameielewa, na kwa sasa niko katika eneo hili najaribu kujibu maswali ya ambaye yanatolewa na watu, na watu wameonekana kuvutiwa sana na hii mada ya nyuki. Na eneo hili la Mkalama ni takriban 70% limefunikwa na misitu. Kwa hiyo kwa maana nyingine kama ni eneo ambalo watu wanatakiwa kuwekeza sana, ni eneo la misitu na nyuki, na eneo ambalo litaajiri watu wengi sana, wazee, wanawake na vijana. Na hata hivyo eneo hili lina mawe mazuri, lina watu ambao wanapatikana huku wanaitwa Wahadzabe.
Wakati tunasubiri mwenge uje, tuendelee kukumbushana baadhi ya mambo na tutakuwa tunawauliza nyie alafu mtujibu.
Wahadzabe ni jamii pekee ambayo huwa inaishi porini. Kwa hiyo sehemu hii yote inaweza kuunganishwa na utalii wa kijiji cha nyuki na kuweza kupata namna ya kuendeleza utamaduni na mila na desturi za watu wa huku ziweze kuuzika, kwa sababu moja ya bidhaa ambayo wanatakiwa kuuza watu wa eneo hili ni utamaduni wao, ikiwemo mila na desturi zao, kwa sababu ndicho kitu ambacho wanacho na ndicho watu ambacho wanakifahamu.
Mwenge wa Uhuru mwaka huu uliwashwa mkoa gani? Mwenge uliwashwa mkoa gani? Manyara. Mwingine Manyara, si ndio tumeupokea kutoka jana?
Kwa mimi nimefika hapa kuungana na wenzangu wa Mkalama. Kama kijiji cha nyuki kimekuwa icon ya mkoa na kimekuwa lango la utalii na limekuwa lango la utalii
Tusikilize maswali kwa makini. Mwingine anayejua mwenge uliwashwa wapi mwaka huu?
na limekuwa lango la utalii katika eneo hili la Singida.
Tabora. Mwenge uliwashwa mkoa wa Pwani, Kibaha.
Kwa hiyo mimi nimekuja hapa kuunganisha nguvu na watu wa Mkalama na nilikuwa nimevaa kiasili kabisa kuonyesha kwamba asili yetu ni ya muhimu sana, na mtu yote asiyothamini asili yetu huyo atakuwa ni adui namba moja wa biashara zetu za mambo ya asili.
Sawa ndugu zangu eh?
Kwa hiyo mimi niseme rasmi, Mwenge ndo naingia hapa kwenye eneo hili, na mimi nimekuwa mmoja wa watu ambaye nimeelimisha watu muda huu.
Na mwenge utazimwa mkoani Mbeya tarehe 14.
Kwa hiyo muda wote huu nimekuwa nikishughulika na hili swala.
Sawa ndugu zangu eh? Tarehe 14 mwezi wa 10.
Kwa hiyo ninawashukuru na ninawakaribisha watu wengi waje kwenye kijiji cha nyuki kujifunza, na mimi pia nitaitwa huku kujifunza. Kwa mambo yote hayo yanakuwa ni muhimu kwa ajili ya utaratibu wetu. Asante sana na niwashukuru sana.
Labda elimu hii ambayo umeitoa ina mustakabali gani katika maisha ya vijana?
Kwanza ni kusisitiza vijana katika kupata maarifa ambayo yatawawezesha kutumia rasilimali zao za asili ambao ni misitu na nyuki, ambao ni mali zao, ambayo ni urithi wao na ni mali zao za asili, ambao sisi tukitaka kuendelea kama mkoa wa Singida mara nyingi lazima tutumie hizi rasilimali za asili kujiendeleza wenyewe. Kwa hiyo mimi ninaona leo nimetoa darasa kubwa kwa vijana wa Mkalama na kwa watu wa Mkalama, ambapo hawa wote watashughulika na suala hili la kuhakikisha kwamba mazingira yanatunzwa na uzalishaji unafanyika kirahisi zaidi.